Watu waondoke.
Raia zaidi ya 70 wameondolewa pale.
Ndio.
Sasa ni wazi kwamba ile sehemu ndio sehemu pekee ambayo Ukraine inaisubiri.
Ndio.
Ukraine kaambiwa kwamba akishindwa kutumia Kherson,
Ndio.
akishindwa kuchukua Kherson,
Sasa.
basi misaada inapunguzwa.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi wa mwisho, ushindi wa Zelensky uko pale Kherson.
Ndio sasa.
Na PUTIN mwenyewe macho yake yote yako pale Kherson.
Ndio sasa.
Ndio maana raia zaidi ya 70 wameondolewa, wamepelekwa Urusi.
Ndio. Raia 70,000 wameondoshwa.
Wamepelekwa Urusi, maana ile sehemu sasa ni sehemu yaani sehemu ya mashambulizi.
Sasa ndio.
Ni wanajeshi kwa wanajeshi. Tuone nani zaidi.
Sasa ndio.
Yaani hamna raia pale ambao, hamna raia ambaye atakuwa pale maeneo yale, hakuna.
Naona watu na watu wamehamia pale.
Wote mamia pale, nguvu kubwa iko pale, yaani vikosi vya Ukraine viko pale.
Ndio.
Vikosi vya Urusi viko pale.
Ndio sasa.
Yaani Zelensky kama ana akili timamu
Ndio.
anatakiwa afanyaje? Unajua, anatakiwa aombe mazungumzo.
Kama na kila alikuwa hataki mazungumzo.
Sababu pale ndo tunaenda kushuhudia umwagaji damu wa kufa mtu pale
Sasa.
kuliko Mariupol.
Ndio sasa.
Sasa ndio maana nasema hivi, nasema hivi PUTIN ya kwamba
Ndio.
hawatasurrender,
Ndio.
hawatakubali matokeo
Sasa.
mpaka pale Zelensky anapokubali mwenyewe kusurrender kwa kusalimu amri.
Ndio. Ndio sasa.
Yaani PUTIN yeye anasubiri kwamba Zelensky asalimu amri,
Ndio.
na Zelensky yeye anataka akomboe majimbo.
Ndio.
Anakomboaje majimbo?
Ndio.
Lazima gharama kubwa itumike,
Sasa ndio.
pesa zitumike,
Ndio.
wanajeshi wafe.
Sasa.
Kwa hiyo ni kwamba na uchumi wa Ukraine unazidi kuwa mbaya zaidi,
Unazidi kuwa mbaya uchumi. Ndio.
uchumi wa Urusi unazidi kuimarika zaidi,
Ndio.
kwa sababu Urusi yeye ameshaanza kuunda, anatoka magharibi aenda mashariki.
Ndio sasa.
Pesa yake ndio inayotumika mashariki.
Ndio.
Anasaini mikataba mafuta na mashariki, chakula anauza mashariki, mafuta anauza mashariki.
Ndio. Sasa.
Yaani sasa hivi yeye Urusi anafanya biashara na mataifa ya mashariki, India, China, Irani, Pakistani, Uzbekistan, Kazakhstan, Armenia, huko
Ndio. Sasa. Ndio. Ndio. Sasa.
pesa yake ina thamani sana kuliko dola,
Ndio, pesa yake iko juu kuliko dola.
ina thamani kuliko euro, ina thamani kuliko paundi, ina thamani mno.
Ndio.
Kwa hiyo uchumi wa Ukraine unakufa, uchumi wa Ulaya unakufa, lakini yeye Urusi yuko anapambana kila siku halali namna gani ya kuepuka vikwazo vya magharibi.
Sasa. Ndio. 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 Sasa ndio.
Utasikia kafanya hili, kafanya lile. Sasa hivi anajenga bomba la mafuta kutoka Urusi kwenda Uturuki,
Ndio.
anajenga bomba la mafuta na gesi kutoka Urusi kwenda China.
Ndio sasa.
Sasa yeye amehamia mashariki.
Ndio.
Lengo la kuhamia mashariki ni kulinda uchumi wake,
Ndio. Kulinda uchumi wake sasa.
kujihami kwa maisha ya baadaye.
Ndio sasa.
Mmoja amesema hivi kwamba akiangalia siku za usoni hali ni mbaya zaidi.
Ndio. Ndio.
Amesema kwa dunia ya sasa ukiangalia siku za usoni hali ni hatari zaidi.
Ndio. Sasa.
Kwa Urusi yeye anapambana kujiweka sawa.
Ndio.
Mataifa mengine huku tumelala, huku tumelala huku.
Ndio.
Kama Urusi anajihami vile,
Ndio.
anajiweka sawa. Je, wewe Mwafrika?
Sasa.
Kwa ndugu yangu bado huko uwanjani huko na sasa hivi baridi, wanajeshi wa Ukraine wanalalamika.
Ndio sasa.
Wanajeshi wa Ukraine wanalalamika kwamba kuna baridi jamani, baridi imezidi.
Ni kweli.
Wanajeshi wa Ukraine wanalalamika, wanataka mablanketi,
Ndio.
wanataka chakula, wanataka makoti, kwa sababu baridi imeshaanza.
Ndio. Sasa ndio.
Na kipindi hiki cha baridi ndio kipindi ambacho watapigwa vibaya mno.
Ndio sasa.
Kwa Urusi baridi wao wamezoea.
Urusi amezoea.
Wamezoea baridi wale, yaani wale wamezoea baridi kali.
Ndio sasa.
Kwa ndugu yangu ni wazi kwamba bado mambo yamekuwa magumu zaidi bado.
Ndio.
Sasa na nimeona mabatali na majeshi yanapita kwa mipakani ya Poland kule na Ukraine.
Ndio
Nimeona majeshi zaidi ya 60,000.
Wamemwagwa
Zaidi ya 60,000 wanakuwa na mipakani kwa Poland kuna majeshi ya Urusi.
wamemwagwa wa kutosha
Na mpakani kwa Belarus na Ukraine kuna zaidi ya 70,000 kule.
kila kona. Hizo
Ndio.
ni dalili ya kwamba bado na safari ndefu sana ya vita.
Ndio. Ndio sasa.
Ni dalili ya kwamba bado tusitegemee vita hivi kuisha mapema.
Ndio. Ndio.
Ni dalili ya kwamba huenda tukashuhudia mengine makubwa muda si mrefu.
Ndio.
Lakini hivyo dalili ya kwamba Urusi yuko serious kiasi gani.
Ndio sasa.
Sio mtu wa maneno maneno, ni mtu wa vitendo.
Ndio sasa.
Maneno amewachia wao wenyewe,
Ndio.
yeye anafanya zaidi.
Sasa ndio.
Kwa ndugu yangu, hii dunia bwana, kwa miaka hii miwili mitatu ni vita tu.
Ndio. Ndio. Sasa ndio.
Na dunia inapokuwa vitani,
Ndio.
wakubwa wanapopigana, tutegemee njaa, tutegemee uhaba wa chakula, tutegemee maisha kuwa magumu zaidi, tutegemee vyote hivyo.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
Urusi ameshasema wale wenzetu wamechukua jukumu kama wao ndio viranja wa dunia, wakati sio kweli.
Ndio. Ndio.
Wale wenzetu wana mpango wao ni ule ule wa kutawala dunia.
Sasa. Ndio.
Amesema lakini sio kwa Urusi. Urusi yeye yuko tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa ufupi ni hayo tu.
Ndio sasa.
Vipi huko kwenu?
Huko tunashukuru bwana, tunakwenda, tuko tunakwenda.
Ndio
Alafu nimesikia kubwa anasema ataangusha satellite za Marekani, jamaa kuleta chokochoko huyo.
za nani? Za Elon Musk.
Satellite za anga akasema ataziangusha.
Za Elon Musk.
Kasema jana, sema Marekani na washirika wake ataziangusha satellite za Ukraine kama ataingilia. Ataongeza chokochoko.
Zipo zile ambazo zipo karibu.
Ndio.
Zipo zile ambazo zipo karibu karibu hapa. Zipo chini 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 tu hapo, sawa mawingu. Zipo chini chini tu hapa.
Ndio.
Hizo walitishia kuzitungua.
Nilisikia asema.
Anasema hizo walitishia kuzitungua.
Ndio.
Chokochoko zikiwa nyingi huenda wakazitungua muda si mrefu.
Sasa ndio.
Au wakatumia virusi.
Sasa ndio.
Wanaweza wakatuma virusi wakaziharibu.
Ndio sasa.
Kuna njia nyingi ya kuziangamiza hizo satellite. Aidha wakitumia makombora au watumie virusi.
Sasa ndio. Sasa.
Waziharibu.
Ndio sasa.
Ndugu yangu.
Lakini kile kipigo bwana wanangu juzi zaidi ya wanajeshi 2000 nao wamekuwa na maji wa Ukraine na washirika wake.
Kile kipigo si mchezo.
Mchezo si mchezo, watu wamefanya kazi kubwa pale.
Kile kipigo si cha kawaida.
Ndio.
Kile kipigo kimetembea mpaka wamejisalimisha wengine.
Wamejisalimisha
Wengi tu.
Na masilaha mengi wameyaacha pale chini.
Wengi wamejisalimisha, wengine wametelekeza silaha, wengine wamekimbia, wengine wameteka, wengi. Kile kipigo ni kipigo, hawazungumzi, hawaongei.
Hawasemi.
Wakipiga hawaongei.
Wanazungumza uongo tu, hawasemi bwana.
Wao wakitembeza mkombozi hawasemi.
Walikuwa Urusi narudi nyuma, navuka mto narudi nyuma, vipi kumbe wanashangiliwa vipigo.
Yaani wamepigwa mpaka wamekumbuka kwao. Mpaka wamerudi nyuma.
Sasa ndio.
Na nikwambie kitu, bado kipigo kingine kinakuja zaidi.
Ndio sasa.
Yaani leo na kesho.
Sasa ndio sawa.
Leo na kesho utasikia tu.
Ndio.
Leo na kesho utasikia tu, utasikia ukunga, tutasikia ukunga leo na kesho, nakwambia mimi.
Sasa ndio.
Maana Urusi amejipanga. PUTIN wachoka kutoka Poland, kutoka Armenia huko, hasa kutoka Poland, kutoka Armenia, Lithuania, kutoka Uingereza, Ufaransa, vikosi vingi sana vimeongezwa pale, vingi sana vya NATO.
Sawa sawa.
Yaani kama vikosi 5,000 10,000 hivi
Sawa sawa.
wako pale. Na kwa hiyo kama nilivyokuambia jana kwamba ile sehemu, ile jimbo Wanalitaka sana hilo jimbo sababu ndo bandari iliko.
Sawa sawa.
Na mapambano na vita vya Kherson kule ndio vita ambavyo vitakaamua nani ambaye ni mshindi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo taarifa, unajua sababu ni kwamba wao wanatangaza kuhusu kwao kupiga hatua, kurudi nyuma, Lakini Urusi anaposhinda watangazi.
Sawa sawa. Kweli kweli kweli.
Kwa sababu Urusi naye pia anapiga hatua, hata mateka watu wametekwa juzi, wamejisalimisha, wametekwa watu pale.
Wametekwa ngapi pale?
Wakakamata 300 hivi wametekwa jana.
Jeshi 300.
300. Na leo hii ninavyokuambia Urusi na Ukraine wamebadilishana wafungwa.
Leo.
Leo hii Ukraine kaachia wafungwa 550 wa Urusi. Urusi naye kaachia wafungwa 20
Sawa sawa.
wa Ukraine. Lakini hawatangazi Urusi akipiga hatua.
Sawa sawa. Wale si ndo hao sasa, ndo hao eti.
Yaani wewe utasikia tu oh, Ukraine kapiga hatua kilomita ngapi, utasikia tu hivyo oh sana nini, lakini hawatangazi.
Sawa sawa.
Urusi akipiga hatua hawatangazi, Urusi akichukua maeneo hawatangazi, Urusi akiua hawatangazi.
Sawa. Sawa sawa. Wao tu kupata mwenye mdogo tu ndio hivyo.
Yaani wote kwao wanatangaza, lakini za Urusi hawatangazi.
Sawa sawa.
Mpaka Urusi apige kwa kushinda kama alivyokuwa alivyoshambulia ile wiki. Akashambulia mzee, akapiga akapiga akapiga, karibu miundombinu Ukraine kuna giza sasa hivi, hamna maji, hamna umeme, hali ni mbaya.
Mpaka saa hivi.
Mpaka sasa hivi ile waitangaza.
Sawa sawa. Wala ile ilikuwa dunia yote yaona, sasa ilibidi haona budi.
Sababu kipigo ile kwenye moto. Sasa hivi wajaandaa kipigo kingine, kipigo kikiwa kikali zaidi, wakipigwa zaidi watatangaza tena.
Sawa sawa.
Lakini ile Urusi hiyo Ukraine kupiga hatua ndio anapiga hatua, sababu katika baadhi ya maeneo anapiga piga hatua kidogo.
Sawa sawa.
Kidogo anapiga hatua. Lakini bado pale hatoboi na pale hawaendi popote pale.
Sawa sawa. Mimi ndio dua tunavyoomba.
Hawaendi popote. Yaani Kherson pale.
Mimi naomba.
Yaani pale Kherson hawaendi popote pale Kherson.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu, taarifa za kurudi nyuma kusonga mbele ni kawaida tu.
Okay.
Zipo, lakini ukisikia sasa Kherson yote imechukuliwa, hapo ndio utakuwa na mashaka kwamba sasa hapo ni kwaje. Lakini Urusi alikuwa amejizuia kushambulia kwa sababu alikuwa anaondoa kwanza raia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa zaidi ya raia 70,000 wameshaondoka pale.
Sawa sawa.
Kwa sasa kuanzia leo na kesho na kuendelea, hapo ni kipigo kinatembea, kipigo cha mbwa koko.
Mungu ajalie Bruce ampe nguvu.
Atajalia tu Mungu, atajalia tu, maana Urusi anapigania haki.
Mungu ajalie.
Urusi anapigania haki.
Tukiswali tuombe dua, pigo yale manyang'au pale waondoke pale.
Anapigania dhuluma ya muda mrefu.
Kweli kweli kweli.
Urusi anatetea haki ya wanyonge.
Kama anatoingia, kwani kama anatoingia nao kwa nini na wale wenzake na wasijitietie kidogo?
NATO wameingia kimagumaso. Urusi ana jeshi kubwa.
Sawa sawa.
Yaani bado yani ana jeshi kubwa. Kwa hiyo yeye Ukraine hana jeshi.
Sawa sawa.
Urusi kama sasa hivi kaongeza wanajeshi 300,000.
300,000.
Wanajeshi 300,000 wanafanyia mazoezi, nafikiri mchezo.
Ah, si mchezo.
Sio 300,000 ni wengi sana.
Si mchezo.
Kuna nchi hazina hata wanajeshi 100,000. Ziko nchi hata wanajeshi 100,000 hazina.
Sawa sawa.
Na nchi yenye wanajeshi 300,000 Afrika hii, unakuta nchi hiyo ni ya 5 ama ya 10 kwa ubora Afrika hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanajeshi 300,000 ni wengi sana.
Ya, wengi sana, wengi sana.
Hiyo ni nchi kabisa hiyo.
Ni nchi hiyo.
Kwa hiyo ndugu yangu, ni wazi kwamba bado mambo ni ya moto.
Sawa sawa.
Bado wameshikana mashati.